Kagwe wakisema kwamba uchaguzi uliofanywa Jumamosi haukuwa wa haki. Wamesema kwamba aliyeibuka mshindi hakupata cheti, madai yakiibuka kwamba uchaguzi ulifanywa kinyume na ilivyopangwa, na sasa wakishuku kwamba msimamizi wa uchaguzi huo aliwaonea. Uchaguzi huo ulifanyika hata baada ya bodi ya kiwanda cha Kagwe kutoa amri ya koti kuhusiana na mipango ya uchaguzi. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo ilitaka uchaguzi ufanyike ili kuwateua wakurugenzi wapya.
Kwanza ya kufanya tuandamane Kagwe Tea Factory ni kuhusu candidate wetu ule tulichagua apatiwe confirmation, yeye ndio tumechagua. Kutoka hapo tungetaka wale wamechaguliwa wakiingia kwenye factory wabadilishe the running of the factory affairs, sababu iko pesa mingi sana inapotelea hapa ndani ambaye inatakiwa kufikia wakulima na ambaye hawafikii.
Tutumie officers wenye watasimamia hii elections ndio ikuwe free and fair, kwa sababu vile ilifanywa hatuna, we don't have any faith na hiyo election yenye ilifanywa, kwa sababu tunaona rights zetu hakuna mahali wamezi, hakuna tume, We are being denied our rights.
We are being denied.
Kwingineko, mfanya